Guys, hope mko fiti, mko freshi. Na kama kawaida tukifika tunasema watu wafanye nini wakifika? Watu wafanye nini?
Subscribe.
Very good. Watu wakifika wafanye nini?
Subscribe.
Subscribe. Thank you so much. So, msee akifika kawaida mmesikia msubscribe, na tukiendelea mostly leo ni update tu za leo. Sasa iko hivi wadau. Bosi aliumia na baada ya kuumia bosi ako kwenye hospitali. Nao sasa mahali ambapo tuko sahii mission lazima iendelee. Na definitely unajua sahii mission bosi afanyangi kujipendekeza. So imaanishi wakati hayuko ati itabidi simame mission inaendelea kama kawaida kama dawa. So iko hapa hivi mission ilianza kama kawa asubuhi. Mnaona pale tulikuwa na DCI Godfrey, cameraman na afisa Deno. Wote tulikuwa pale. Gaidi akafinywa finywa akaguzwa guzwa kidogo na gaidi akaagree. Akaagree atafanya nini? Ataonyeshana mahali ambapo gaidi mwenza alikuwa. These people waliongea kwa simu. Yes, waliongea. Na pale kwa simu inakaa ni kama kulikuwa na majibizano kiasi. Nikisema majibizano namaanisha hivi. Huyu msee ni kama wasee walipangwi sana na Madam Liz. Ni kama Madam Liz ni mkora kivyake. So imefika masaa ya kulipa, wasee analeta fujo, anasema deal zenyu, anaambia Ben 10, anamwambia deal zenyu zinakuanga nini? Zinakuanga mbaya. Hakuna deal yenyu inaivananga. Eh? Na akamwambia saa hii deal niko nazo, mimi sitaki deal za 30K. Saa hii ni za chwani. Kumbe msee hakuwa anajua anafanya nini? Anarekodiwa manze. Hakujua. Hakujua ilikuwa ni it was a setup. Hiyo call ilikuwa setup. So yeye yenye alikuwa anaona ako safe. Yeah. Niko na homa wadau, niko na homa. Yeah, alikuwa anaona ako safe. Hey, homa inanisumbua. Mimi sijui ni hii kuamka asubuhi mapema mapema tunaenda ama nini. So huyu mdau alikuwa anaona ako safe. But definitely mambo ilikuwa mbaya kwa upande wake. Ilikuwa mbaya vibaya kwa upande wake. Kwa sababu Ben 10 alikuwa ashafichua siri na akasema msee ako na watoi, na pale kwa call pia sisi tulikuwa tumeconfirm nini, akisema ako na watoi. Au niache wadau. Manze naanza kuongea kilunje tena hapa hivi manze. Wase wafanye nini? Wafanye nini?
Subscribe.
Very good, wa subscribe. Yeah, hiyo ni momentum tu. So, wakati deal hizi zinafanyika ni kama Ben 10 hata ana information kamili. Kwa sababu if Ben 10 ajui actual watoto wa wenye msee ako nayo, kumaanisha Deno, not Deno, Ben 10 yeye si ati ni mtu anajua hizi Kachura tu ndio main. In short, Kachura ndio main. Kwa sababu Ben 10 hakuwa anajua hizi huyu msee ako na watu. Inakaa hawa si hata Ben 10 si ati venye wanamtambua. Hakuna Ben 10 hawamtambui, kwa sababu ingekuwa anamtambua ama ingekuwa na say huyu msee hakuna venye angejibu Ben 10 venye anajisikia. Unasikia anamwambia tu vizuri, kwanza mimi riba zako sitakangi. Manze ilikuwa kasafari kiasi kumpata huyu msee wakati ambapo alipin location. Yes, alikubali akapin location. Baada ya kupin location kama kawaida tukajituma hizo eneo. Tukajituma na mnaona kawaida pale tuliambiwa without hatuaminiki hata kwa gari kuendesha hatuaminiki sisi. Afisa ndiye alihave ku drive. Cameraman wala mimi hakuna mtu anafaa kukuza hiyo gari, ni afisa peke yake. Yani Godi alikuwa anaona kama tunaweza mgongesha kwa gari ingine ama tuwaangushe. But it's okay, inakubalika. Now so gaidi akatupeleka mpaka mahali gaidi mwenzake yako. Lakini tulikuwa na wasiwasi pale wadau. Kumbuka DCI Godfrey alimfungua pingu na akamwambia aje, wewe enda uongee na nani? Enda uongee na huyo gaidi, bora usijaribu kutoroka. I was like, huyu unawaachilia. So hata baada ya kuwaachilia wakapatana. Nao kizungumkuti ilianza kujia mahali ambapo hao wasee walianza kukaa ni kama wanatembea. Walianza kukaa ni kama wanatembea. Sasa tukaanza kushindwa na wasee wakienda. Lakini DCI walikuwa rada, afisa walikuwa rada. Wangejaribu one step mistake mara that ni kuangushwa. Hapo hakuna timu mko mbele ya watu ama nini, ni risasi mkisonga zaidi. Hapo unapigwa risasi ukisonga zaidi. So Ben 10 akaachiliwa, akaambiwa waende ubangaishe huyu msee, bora asijue tu rada ni chafu. Wewe uende ufanye nini? Ndio tuweze kumshika. Na kumbukeni wadau before. Ni kama huyu msee, huyu gaidi anajiita Pablo. Pablo ni kama alikuwa ameanza kuhisia something is wrong. Kumbuka kwa call Pablo alisema bora msinipeane.
Pablo alikuwa ameambiwa msee, bora mimi msifanye nini, msinipeane. Nao hapo ikakuwa ni kama Pablo anaona kila mtu ni msaliti. So Pablo mahali anaishi, anaishi kila pahali na wasiwasi. Mimi sijui kama ni hizi videos za Eastern TV ana watch ama nini, but Pablo ni kama anaishi na wasiwasi. Kuja huku. Yes, ni kama anaishi na wasiwasi. Na ndio ndiposa pale hivyo aliogopa kabisa kufanya deal na nani? Kufanya deal na huyu Benten Walizi. Alikuwa anakaa ni kama anaogopa ogopa kufanya deal na Benten Walizi. Tumesema watu wafanye nini?
Subscribe.
Watu wafanye nini?
Subscribe.
Subscribe. That's good. Thank you so much. Wadau tuendelee kusubscribe, eh? Wacha tuendelee na riba zetu. So, huyu Ben 10 ni kama anakaa ni kama msaliti kwa hii genge, kwa sababu hata Kachura mtambui. Kachura mtambui hata kidogo. So inamaanisha ni kama kuna venye wanamuogopa. Yes, ni kama kuna venye wanamuogopa. But wadau, ilienda hivyo. Maneno ikakuwa hivyo, but definitely Pablo akakuja akashikwa. Sasa Pablo kushikwa, Pablo anajua ni busy imekuja. Pablo anajua ni busy tu za kawaida. Si ameingia. Ameingia box ya nani, Ben 10. Kidogo masanse wamefika polisi, akina afisa Godi. Amekuja wakasikia, walikuwa wanajifanya kwanza wanapita, wakamwambia tumesikia ukiongea nini? Umesema ati watoto wamefanya nini? Kumbe wanataka kumshika wakambamba. Pablo akaleta ngori. Usikii Pablo anaambia nani? Ben 10. Oh, umenipeana. Ulikuwa unataka kunipeana na hivyo hivyo tu ndio nani? Ben 10 akafanya nini? Pablo akafanya nini? Akawekwa ndani. Wadau, Pablo for now ako arrested na tuna hope so ataweza kufungua siri mahali ambapo watoto wako. Mahali ambapo watoto wako, na tukijua definitely wadau tutakosa kuonyesha whether Samaritan, tunaomba tu akaweza kurecover. Juu tungependa sana hata yeye ashuhudie watoto wakiokolewa, kwa sababu sasa imebidi hii mission tuendeleze bila yeye. But for now let's work hard. Wacha tu work hard na mtuombee zaidi, kwa sababu it's not easy. Si mnaona chenye ilifanyikia Samaritan, si ati iweze fanyikia mtu mwingine, inaweza fanyikia mtu mwingine, but mtu ni kujituma kivyake. Kivyake tu mtu ni kujituma. Upepo inakuja. Ni kama kunataka kunyesha. Yes, saa hii ni mtu kujituma kivyake. Acha niangalishe hivi juu ya upepo. Saa hii mahali imefika ni mtu kujituma kivyake. As in polisi waaminiki sasa. Polisi waaminiki. Godi ajitume kivyake, sisi tujichunge kivyetu. Hadi tufanye nini? Tu arrest hawa magaidi. Kuja waambie watu wa subscribe tuende. So guys, mahali imefika. Me I think tutapatana saa 4 ya usiku. Ama nikiwa na premium nyingine ndaiweka before, lakini saa 4 ya usiku lazima tukuwe na live. Ambia watu wafanye nini?
Subscribe.
Yes, ambia subscribe.
Subscribe.
Like the video. Ambia watu like the video.
Like the video.
Mwambie Marcus Atesh TV.
Marcus Atesh TV.
Thank you so much manze, mmesikia. To subscribe Marcus Atesh TV manze, tupatane hiyo masaa ingine.